Kasongo, nikwambie, hata ukiosha masufuria na masahani,
Kasongo akuwe one term.
Lazima uende nyumbani.
Hey, y'all, come look at this.
Naomba Gaucho, ukisikia mtu ni one term, Mama Lucy dunga mataku sindano. Kanyonga.
Kama unataka gun, Mluya na Jaluo. Kama unataka maendeleo, Mkikuyu na Mkale. Tumelaaniwa. Si Waluya na Wajaluo. Sasa hii ukienda gym imejaa. Jina utapata Wamalwa Omondi.
Acha Kasongo nikwambie, hata ukiosha masufuria na masahani,
Kasongo akuwe one term.
Lazima uende nyumbani.
Hey, y'all, come look at this.
Naomba Gaucho, ukisikia mtu ni one term, Mama Lucy dunga mataku sindano. Kanyonga.
Wacheni kiburi mingi bwana. Nyinyi ni binadamu.
Fanya namna hii, one term. One term.
Tunataka tukuambie
Nyinyi ni kama sisi.
Mimi ndio dawa ya Kasongo. Ewe Kasongo na soprano yako mkwende.
Nasema ati mimi niende nipige magoti kwao.
Huyo mtu ni kumbafu sana.
Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara.
Nioshe bakuli. Mama. Nimuoshee sufuria.
Allah.
Nioshe vikombe kwake. Nioshe vikombe kwake ati ndio nipate kura ya Mount Kenya.
Kama unataka gun, Mluya na Jaluo. Kama unataka maendeleo, Mkikuyu na Mkale. Tumelaaniwa. Si Waluya na Wajaluo. Sasa hii ukienda gym imejaa. Jina utapata Wamalwa Omondi. Waluya na Wajaluo ndio wako gym sasa hii.
Shut up you. Shut up.
Okotee mawe. Taandika hapa hapa.
Wajaluo ndio wako gym sasa hii. Hao ndio wanajua vita. Wakale wako kazi kwa kampuni. Hiyo ni kweli. Wakikuyu wako kazi kwa kampuni. Mjaluo naye amebeba chuma hadi hii. Hii imepasuka unaona hivi. Unasikia ni mbaya. Kama ni mbaya weka mawe ni mbaya. Bwana tuwache kutumiwa.
Mtu kazaliwa 2005, ana mabasi ya mkoani, ana mabiashara zake, ana magari, ana makampuni. Hivi unatuona si wajinga eh? Si ndio? Kwamba si hatupambani, si ndio eh? 2004 una mabasi ya mikoani, una makampuni, una biashara zako. Wallahi nakwambia mbinguni tutajua ukweli. Mwizi wewe. Mbinguni tutajua ukweli. Yaani haiwezekani. Mbinguni tutajua ukweli kwamba si hatupambani, wavivu. Eh? Wavivu sisi. Si ndio? Nakwambia mbinguni tutajua ukweli. Niamini mimi. Tuko hapa. Hey. Nini maana ya kuoa? Kuoa ni kumleta mtu ale pesa zako alafu azae na marafiki zake wakumalize kabisa. Ndio maana halisi ya kuoa. Yaani kumleta mtu ale pesa zako alafu azae marafiki zake wakumalize ufe. Hiyo ndio maana halisi ya kuoa. Mwizi wewe, watakumaliza.
Sijui wanaume huwa mna kasoro gani? Sijui ni kurogwa. Hata si umuulize umetoa wapi hii matunda. Nyinyi wa mama sijui tukija tena hatutakaa na nyinyi. Mtakuwa mnakaa Uganda, si tukae Kenya. Sijui ni kitu gani, sijui ni kurogwa ama nini. Unaona mke wa Ibrahimu anamwambia Ibrahimu alale na msichana. Na Ibrahimu analala na hiyo msichana. Jakobo naye hao wasichana anamwambia si ulale na huyu mfanyikazi wangu. Sijui ni akili huwa hatuna ama nini. Mtuombee sana mkianza kuomba.
Mama yangu, game over.
Aha. Let's watch this video.
Hey, y'all, come look at this.
Wacha tukuita Keng'ei.
Mimi si wazimu na mimi si mjinga.
Kumekucha, kumekucha.
Na mimi si mlevi.
Mr. President, tunataka tukuambie
wewe mtu pepo chafu.
I can't accept that.
Heartless character.
Wewe Keng'ei. Imeiba pipeline.
Tanzi mtoto mdogo mjinga.
President Ruto alikufanyanga makosa gani?
My God.
Wale vile tunateseka.
Nyamaza mamo.
Jesus.
Ruto must.
Ruto must go.
Ewe.
Sikizeni my friends.
Go ya mama yako.
Shut up you.
Alikufanyanga makosa gani? Tueleze tu tuelewe.
Photo.
What is it that he did so wrong that you can never forgive him?
Oh my God.
What is it?
Ufalme wa dunia. Karibuni sana wale wote mko hapa na wale mko nyumbani na hata wale mnatupenda na wale hamtupendi utadu. Si unavuta hewa yako na mimi navuta yangu. Si kila mtu ana shamba yake ya 6x4. Sote tuko na mashamba tu, hakuna tajiri. 6x4. Sote hapa tuko, kila mtu ana shamba yake ile utaenda kulala.
Guy, anyway.